Oh yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote tunazokuwa tunazipandisha hapa Saduka TV. Muhimu kwako kufanya hivi sasa, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, halafu bonyeza alama hiyo ya kengele kuweza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV. E bwana, story ambayo ipo hivi sasa ni kuhusiana na Billnass kuweza kupata mtoto. Billnass bana, tunafahamu ni kwa muda mpaka hivi sasa hawako pamoja yeye na Nandy. Tunafahamu Billnass walikuwa kwenye mapenzi na Nandy mpaka kufikia hatua nzuri kabisa ya kuweza kuvalishana pete, kutambulishana kwa wazazi na vitu kama hivyo, lakini ilitokea sitofahamu baada ya wao kuingia kwenye mgogoro na kuweza kuachana ama penzi lao kufikia ukomo. Na juzi kati hapa Billnass aliweza kuzungumza kwenye moja ya interview kwenye chombo kimoja cha habari, akasema kwamba sababu ya yeye na Nandy kuachana ni kwamba Nandy alikuwa anamchiti. Hatufahamu, je, ni kweli kwamba Nandy alikuwa anamchiti Billnass au Billnass alikuwa anamchiti Nandy? Yote hiyo Nandy hajawahi kuzungumzia chochote juu ya yeye kuachana na Bill Nenga, Billnass. Lakini siku ya leo Agasti 10, Nenga ameweza kuposti picha akiwa amebeba mtoto mchanga, alafu location ikiwa inasoma Ulongoni, Gongo la Mboto. Nenga, alafu akaweka alama za kushukuru, yani thanks, alafu akaweka Nenga Tronics, yani hii ni Instagram page. Unaona bana. Yes, watu wengi wamecomment. Ben Pol akacomment akasema tunaomba upost na video, tunataka kuona kama mtoto hakuogopa. Je, ni kweli Nenga amepata mtoto ama ni picha tu? Hatufahamu, lakini yeye ameonyesha kushukuru kwa kile ambacho amekionyesha hapo kwenye picha, mtoto mchanga. Billnass, je, huenda mapenzi yao ndiyo ni mwisho tena, hawawezi kurudiana wala hawawezi kuyajenga yeye pamoja na Nandy? Hatuwezi kujua, mapenzi ni kikohozi bana, you never know, labda leo na kesho wakarudiana na mapenzi yakanoga kweli kweli. Asante, niko tayari kuhakikisha na kuletea kila nukta ya habari ambayo nakuwa naipata kutoka sehemu zote zile ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na utaipata kupitia hapa Saduka TV. Bonyeza neno subscribe na itakuja alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele alafu utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara na kila dakika tunapokuwa tunazipandisha hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Oh yes.